Habari za kutwa mtazamaji wa SQF TV na kusalimu sana popote pale ulipo. Karibu sana tuziangazie taarifa za habari zilizotufikia jioni ya leo ya Disemba 29, 2025. Kwa nami Pendo Godson ambaye nakusomea taarifa hizi za habari kupitia studio zetu zilizopo hapa AICC jijini Arusha. Kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro SACP Alex Mkama amefika katika eneo la Iyovi wilaya ya Kilosa kufuatia tukio la kuporomoka kwa kifusi cha matope kilichoziba sehemu mbalimbali za barabara kuu ya Morogoro Iringa. Tukio hilo limetokea baada ya mvua kubwa zinazoendelea kunyesha mkoani humo, hali iliyosababisha usumbufu kwa watumiaji wa barabara hiyo muhimu ya kitaifa. Akiwa kwenye eneo hilo, Kamanda Mkama ametoa wito kwa madereva na watumiaji wengine wa barabara kuchukua tahadhari kubwa wakati huu wa mvua ili kuepusha ajali na madhara zaidi, huku taratibu za kurejesha mawasiliano barabara zikiendelea.
Hili eneo ni barabara ya kutoka Morogoro kwenda Iringa maarufu kama Iyovi. Tunachokiona hapa ni kwamba barabara yetu kutokana na mvua ambazo zinaendelea kunyesha sasa imeanza, tope zimekuja zimeingia barabarani na magari kadhaa, madereva ambao hawakuwa na tahadhari wameweza kupata madhara ambayo tumeyaona. Kuna gari kama mbili tatu ambazo zimeanguka. Kwa hiyo sisi jeshi la polisi mkoa wa Morogoro tunataka kutoa tahadhari kwa madereva ambao wanatumia barabara hii, hasa kipindi hiki cha mvua, kwamba kipindi cha mvua wanapaswa kufuata sheria zote za barabara na kuchukua tahadhari mbalimbali, sababu mvua zinapokuwa zinanyesha huoni kwanza unakuwa ni hafifu, lakini lolote linaweza katokea. Kama hili sasa, maporomoko yametokea, barabara imeziba, lakini dereva sasa huyu yeye akawa amekuja tu bila kuchukua tahadhari, mwisho wa siku kupata matatizo kama haya. Kwa hiyo nitoe tahadhari tu kwa madereva kwamba wanapaswa kuchukua tahadhari wanapokuwa wanapita kwenye hizi barabara zetu kipindi hiki cha mvua, ili wasipate madhara kwao na madhara ya watumiaji wengine kwa barabara. Kwa hiyo sisi jeshi la polisi tumeimarisha doria hapa kusudi waweze kupita kwa wakati wenzetu wa TANROADS wanaendelea kuondoa hichi kifusi ambacho kiko kwenye barabara na baadaye hali itakuwa ni nzuri. Nawatakia maandalizi mazuri ya mwaka mpya na wasafiri wakiwa wako salama.
Majina naitwa Waziri Mikdadi, nitingo hiyo fuso hapo juu hapo. Kwa tunashuka hivi down. Baada ya kusogea sogea na hii down hapo, tukakutana hapo na hilo likifusi hapo. Kwa hiyo dereva baada ya kujitetea kanyaga breki, basi naye akawa anapandisha hivi, kwa hiyo sema kujitetea ikawa hamna hapo. Tukapanda hilo kifusi, chuma akajipiga mtama. Ndio.
Majina yangu naitwa Emmanuel Alex Mtila, mzaliwa Dodoma. Mimi ni msaidizi wa dereva. Tulikuwa tukitoka Dar kuelekea Mbeya na gari ilikuwa imepakia shehena ya matrekta. Sasa wakati tumefika maeneo haya Iyovi haya, kutokana na mvua mvua na utelezi na nini, gari ikawa imeteleza. Baada ya kuteleza, ikawa imegonga ukingo wa daraja. Ilipogonga ukingo wa daraja, tairi ikapasuka, gari ikavutwa kuelekea bondeni. Kwa kama hivi unavyoona, hichi ni kitendo kama cha sekunde 3 au 5 mpaka hapa gari unavyoiona imefika. Lakini namshukuru Mungu tumetoka katika mazingira tukiwa salama, michubuko chubuko tu na mali kwa kama hivi unavyoona, mali tulitoa humo kwenye kontena, zingine zimepata majeraha na zenyewe na zingine ziko vizuri. Ndio hivyo, kutokana na barabara zetu na zenyewe sio rafiki sana.
Halmashauri ya Jiji la Dodoma limetoa notisi ya siku 21 kwa waombaji wa viwanja katika maeneo ya Mtumba na Kikombo waliochelewa kukamilisha mchakato wa malipo ndani ya muda uliopangwa, ikiwataka kulipa viwanja hivyo kabla ya kutaifishwa na kuuzwa upya. Kwa mujibu wa halmashauri hiyo, jumla ya viwanja 6560 vimevuka muda na wa malipo na kusababisha upotevu wa zaidi ya shilingi bilioni 55.4 za mapato ya ndani, hali iliyokwamisha utekelezaji wa miradi ya maendeleo na mipango ya utekelezaji wa jiji.
Eneo la Mtumba Zoni 2 tuna wadaiwa viwanja 1915, yaani kwa maana tuna viwanja vilivyo nje ambavyo havijalipiwa wala kukamilisha malipo 1915. Katika tathmini yetu, maana yake katika viwanja hivyo vya Mtumba Zoni 2 kiasi cha fedha ambacho kipo nje kinakadiriwa kuwa shilingi bilioni 28.8. Katika eneo la Mtumba Zoni 3 Idadi ya viwanja ni 2594 na kiasi cha fedha ambacho kinakadiriwa kuwa nje ambacho hakijalipwa ni takriban shilingi bilioni 20.6. Lakini eneo la Kikombo pale tuna viwanja takribani 2051 ambavyo vikilipiwa vyote pasipokuwa na deni pale Kikombo tunatarajia kukusanya shilingi bilioni 5.9. Kwa idadi hiyo utaona kwamba tuna takriban shilingi bilioni 55 kama nukta nne hivi. Kutokulipwa kwa madeni haya kumeathiri maeneo mengine ya huduma. Kama unavyojua, pamoja na mambo mengine, halmashauri inahusika kwenye utoaji wa huduma za kijamii, zile huduma zote za kijamii ambazo tunazifahamu. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu fedha hizo ambazo hazijalipwa, ukiangalia kwenye mpango na bajeti ya halmashauri kwa miaka husika, tunakuwa tumebajetia fedha hizi ambazo tunatarajia kuzikusanya kutoka kwenye mauzo ya viwanja. Hivyo kama hazikukusanywa, maana yake tunaathiri utekelezaji wa bajeti ya halmashauri ya jiji la Dodoma.
Watoa huduma za afya mkoani Mtwara wametakiwa kujipanga ili kuboresha utoaji wa huduma katika vituo vyao na kuwa vivutio kwa wagonjwa, hatua inayolenga kuongeza upatikanaji wa fedha kutoka katika mfumo wa bima za afya kwa wote SHF zilizoboreshwa. Mpango huo unalenga kuhakikisha jamii zenye hali ya chini zinapata huduma kwa wakati unaofaa, tofauti na awali ambapo malipo yalitegemea huduma iliyotolewa, hivyo kurahisisha na kuboresha upatikanaji wa huduma za afya kwa wananchi wote.
Kituo kinaweza kikanufaika pale kitapokuwa na huduma bora, lakini pia katika mfumo wa capitation wananchi watakuwa na uhuru wa kuchagua wapi akatibiwe kulingana na ubora, na kujikuta sasa kile kituo ambacho hakiboreshi mazingira yake ya kazi kinajikuta hakipati fedha za kutosha.
Lengo ni kuwawezesha kupata huu ujuzi na hii elimu ili waweze kwenda kushiriki katika kuhamasisha ili wananchi waweze kujiunga kwenye mfumo wa bima ya afya kwa wote.
Kuja kutoa suluhu kubwa sana hasa kwa wananchi ambao wana vipato vya chini, ambao walikuwa wanakuja hospitalini wanakosa huduma, wanakuwa wakihangaika huku na huku.
Bima ya afya kwa wote hata kwenye vituo imekuja kuboresha maeneo mengi sana ambayo yalikuwa ni madhaifu ya CHF. CHF ilikuwepo ni bima ya shilingi 30,000 kwa watu sita. Maana yake shilingi 30,000 kwa watu sita ilikuwa haiwezi kutosha kumudu gharama za matibabu.
Tulikuwa tunapata tabu kuwahudumia wateja ambao wapo wana kipato cha chini, ila kwa kupitia mfumo huu utawainua na utawabeba wote kwa pamoja, kwa sababu ni mfumo jumuishi, yani ni mfumo ambao unachangia kwa kila mmoja. Kwa hiyo utainua ambao wapo kwenye hali ya chini na wale ambao wapo hali ya kati, wote wanaweza kunufaika na mfumo huu kwa kupata huduma za afya.
Kwa hiyo tunao wajibu wa kuhimiza wananchi waone umuhimu wa kujiunga na mfuko huu kupitia vyama vyao vya msingi, na wale viongozi wa vyama hivyo wawe ndio viongozi wa jambo hili. Tukifanya hivyo, tutawaepusha wengi na madhara ambao wengi hukumbuka bima wanapougua. Mafanikio ya nchi yetu kuhakikisha kila mwananchi anapata huduma bora za afya kupitia bima ya afya yako kwenye mikono yenu.
Serikali imeanza kutekeleza mradi wa ujenzi wa bwawa la maji la Mwambazi mjini Sumbawanga mkoani Rukwa kwa lengo la kukabiliana na uhaba wa maji unaokabili wakazi wa mji huo ambao nyakati za kiangazi hulazimika kutumia mgao huo kutokana na vyanzo vilivyopo kushindwa kukidhi mahitaji. Bwawa hilo linalojengwa pembezoni mwa msitu wa hifadhi wa Mbizi linatarajiwa kuwa suluhisho la upatikanaji wa maji katika maeneo mbalimbali ya mji yanayoendelea kujengwa kwa kasi.
Mchakato wa ujenzi wa bwawa hili ulianza mnamo mwaka 2023. Baada ya mradi kukamilika, ujazo wa bwawa hili litakuwa na lita milioni 741,682,000.
Bwawa hili litakuwa suluhisho la upatikanaji wa hali ya maji katika manispaa yetu ya Sumbawanga kwa wakati wa muda mfupi kwa miaka 40 kutoka sasa. Kwa wale wakazi wa manispaa yetu ya Sumbawanga ambao huwa wanapata maji lakini ni machache kutokana na Ukame wa katika vyanzo vyetu na kuwa na mgao wa maji katika baadhi ya maeneo ya manispaa yetu ya Sumbawanga tutakuwa tumeimaliza, kwa sababu tutakuwa tuna uhakika wa maji ya kutosha kabisa ambayo yatakuwa yanavuliwa kutoka kwenye hili bwawa.
Kwa hiyo rai yangu kwenu ni kwamba mhakikishe mradi huu unakamilika kwa wakati kama ambavyo imekusudiwa, kwa sababu fedha sio shida. Fedha imeshapewa yote bilioni 2 na milioni 100 na nukta zake, na wewe mkandarasi umetoka huko Morogoro umekuja kufanya hivi. Na Mheshimiwa Rais sasa hivi anasisitiza sana wakandarasi wazawa wapewe kazi. Sasa mkionyesha ubora katika hii kazi, maana yake mtapata kazi nyingine zijazo.
Msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa amesema mkataba wa uboreshaji wa reli ya Tazara kati ya Tanzania na Zambia na China unaleta manufaa makubwa ya kiuchumi na kijamii. Amesema uboreshaji huo unalenga kuondoa changamoto za uendeshaji zilizokuwa zikisababisha serikali kugharamia reli hiyo bila tija. Msigwa ameeleza kuwa China kupitia kampuni ya CC
Siku hizi mbili tatu kumejitokeza mjadala kuhusiana na mpango wa uboreshaji wa reli ya Tazara ambayo inazihusisha nchi za Tanzania na Zambia, uboreshaji ambao utafanywa na kampuni ya CCECC ya China. Na kwa bahati mbaya mjadala umekuwa ukipotosha baadhi ya taarifa, na nimeona kuna haja ya kutoa ufafanuzi kuhusiana na mradi huu mkubwa ambao utaleta mageuzi makubwa ya kiuchumi kwa Tanzania na Zambia pamoja na washirika wetu wa maendeleo nchi ya China. Sasa kwanza ningependa ifahamike kwamba mradi huu wa Tazara, reli ya Tazara ilijengwa mwaka 1970 mpaka 75, ilikamilika miaka miwili kabla ya mpango ambapo ilikuwa ikamilike mwaka 1977 na ilijengwa kwa gharama ya yuan milioni 988 zikiwa ni mkopo usiokuwa na riba kutoka nchi ya China baada ya jitihada kubwa za viongozi wa nchi mbili hizi, hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na hayati Kenneth Kaunda wa Zambia, waliokutana na mwenyekiti Mao Zedong wa kule China. Sasa baada ya kukubaliana kwamba China ingetoa fedha za kutekeleza mradi huu, China ilitoa fedha hizo na ujenzi ulifanyika na mradi ukakamilika mwaka 1975. Mwaka 1976 China ilikabidhi reli ya Tazara kwa Tanzania na Zambia kwa ajili ya uendeshaji, na ndipo nchi zetu hizi mbili zikaunda kampuni inaitwa Tazara ambayo ndio inaendesha reli yetu ya Tazara. Sasa ni mradi ulikuwa namna hiyo, na uendeshaji wa kampuni hii umekuwa ukifanyika kwa ushirikiano kati ya nchi zetu hizi mbili, yani Tanzania na Zambia. Sasa kwa kifupi sana, tangu mradi huu ulipokabidhiwa kwa nchi zetu hizi mbili, uendeshaji wake umepita katika changamoto nyingi ambazo zimesababisha kwanza kushuka kwa tija ya mradi huu, lakini pia ukafika mahali mradi ukawa ni mzigo kwa serikali zetu Tanzania na Zambia. Sasa kumekuwa na jitihada mbalimbali ambazo zimefanywa kwa miaka mingi za kuhakikisha reli ya Tazara inaboreshwa. Ni jitihada ambazo kwa kifupi hazikuzaa matunda yanayotarajiwa. Kumekuwa pia na jitihada za kurudi kuzungumza na serikali ya China ili iweze kurejea na kufanya uboreshaji wa mradi huu, kwa sababu kwa Wachina utekelezaji wa mradi huu ni alama mojawapo muhimu ya ushirikiano wa kidugu na kirafiki kati ya Tanzania na China na pia kati ya Zambia na China. Kwa hiyo Wachina wanauangalia huu mradi kama kielelezo cha urafiki na udugu wetu. Kwa hiyo kumekuwa na jitihada pia za kuzungumza na serikali ya China kuona namna gani itarejea kuboresha mradi huu. Sasa kwa muda wote majadiliano hayakufanikiwa, lakini jitihada kubwa zaidi zikafanywa kuanzia mwaka 2006 kujaribu kuzungumza na namna gani, je, wakirejea wa China watarejea kwa mtindo gani? Mazungumzo hayakuweza kufanikiwa. Miaka miwili iliyopita, mwaka juzi, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alikwenda kuhudhuria mkutano ambao unamkutanisha rais wa China na viongozi wa Afrika, unaitwa FOCAC. Sasa katika mkutano huu Mheshimiwa Rais alipata fursa ya kuzungumza katika kikao cha faragha na rais wa China, na katika mazungumzo yale Mheshimiwa Rais alimuomba rais wa China kwamba China irejee kuja kuboresha reli hii ili tuweze kupata faida na uwekezaji huu uwe na tija kwenye uchumi wa Tanzania, kwenye uchumi wa Zambia, na pia uongeze thamani katika shughuli zetu nyingine za kiuchumi. Kwa hivyo rais wa China alikubali, na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan hakuishia hapo. Akatoka hapo pia akaenda kuhutubia bunge la Zambia, ambako pia alikwenda kuiomba serikali ya Zambia ikubali kushirikiana na Tanzania na kuwakaribisha wenzetu wa China waje kuboresha reli yetu ya Tazara, kwa kuwa ni reli ambayo inatoa fursa kubwa za kiuchumi kwa Tanzania, kwa Zambia pia. Kwa hivyo serikali ya Zambia ikakubali, na baada ya kukubali ndipo sasa ikaja hatua ya utekelezaji, na Wachina wakakubali kutoa fedha kiasi cha dola za Marekani shilingi bilioni 1.4 ili zije kufanya uboreshaji mkubwa wa reli ya Tazara, kuboresha miundombinu, kujenga majengo ambayo yatatumika kutoa huduma, vituo vile, lakini pia kutuletea treni ya abiria ambayo pia itakuja kutoa huduma za abiria. Na ikumbuke kwamba lengo kubwa la Tazara, sawa abiria watasafiria, lakini pia mizigo hasa ndio kwenye malengo makubwa ya reli hii. Kwa hiyo wamekubali kutoa fedha hizo kiasi cha shilingi cha dola za Marekani bilioni 1.4 ambazo ni sawa na zaidi ya shilingi trilioni 3 na bilioni 450 za Tanzania. Kwa hivyo siku chache zilizopita waziri mkuu wa China alikuwa Zambia, wamekwenda kufanya uzinduzi wa kazi hii kubwa ya uboreshaji wa reli ya Tazara, na uzinduzi utakaofuata sasa utakuja kufanyika Tanzania. Sasa hiyo ni picha ya jumla ambayo inatokana na nini kimefanyika mpaka kufikia hatua hii ya kwenda kuwaomba wenzetu wa China, na wamekubali kutoa fedha kufanya ukarabati huu. Lakini ni ukarabati ambao pamoja na kuufanya wataendesha reli ya Tazara kwa miaka 30. Sasa hapo najua ndio kwenye nongwa. Sasa naomba Watanzania tuelewane kitu kimoja. Changamoto kubwa tuliyokuwa nayo baada ya kukabidhiwa reli hii mwaka 1976 ilikuwa ni uendeshaji. Na kwa sehemu kubwa na kwa kifupi, uendeshaji ulitokana na changamoto za ushirikiano wa nchi mbili katika kuendesha kampuni, katika kuendesha Tazara. Hili huku mnakubali, hawa huku walikubali, kwenye utekelezaji hawa wanatekeleza nusu, hawa robo. Ufanisi wa Tazara ukaendelea kushuka, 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 ikafika hatua ambayo Tazara badala ya kuwa mzalishaji wa fedha kwa ajili ya nchi zetu ama mwezeshaji wa uchumi ikawa mzigo kwa serikali. Nataka Watanzania mjue kwamba uendeshaji wa Tazara kwa sasa unaigharimu serikali fedha nyingi, fedha zinazotolewa kwa mwaka kwa ajili ya kuhudumia Tazara kutoka mfuko wa serikali ya Tanzania, acha ya Zambia, ni zaidi ya shilingi bilioni 28 kwa mwaka. Kati ya hizo shilingi bilioni 15 ni mishahara na zingine ni kwa ajili ya matengenezo ya miundombinu. Kumekuwa na hitilafu za hapa na pale ambazo zinajitokeza kwenye Tazara. Sasa ikawa sasa ni biashara kichaa kwamba una uwekezaji ambao unatakiwa kuletea fedha, lakini ni uwekezaji ambao pia unagharimu fedha za serikali. Badala ya kupata sisi tunakosa. Lakini muhimu zaidi ni Tazara yenyewe na malengo yake. Huu ni mradi wa kiuchumi, ni mradi wa kuleta mageuzi makubwa ya kiuchumi. Na mtakumbuka nchi yetu tunakwenda kutekeleza dira ya maendeleo ya taifa ya mwaka 2050. Ni dira ambayo inataka tujenge uchumi wa dola trilioni 1. Sasa hizo ni fedha nyingi, ni lazima tuwe na njia mbalimbali za kuhakikisha tunapata uchumi mkubwa wa kiasi hicho.
Jeshi la polisi nchini Tanzania limethibitisha kumkamata na kumshikilia Tadei Kweka kwa tuhuma za makosa ya kijinai ikiwemo uchochezi, likieleza kuwa hatua za kisheria zinaendelea kuchukuliwa dhidi yake kwa mujibu wa sheria za nchi. Kwa mujibu wa taarifa rasmi ya jeshi la polisi iliyotolewa Jumatatu ya Disemba 29 na msemaji wa jeshi hilo makao makuu ya polisi Dodoma, DCP David Misime, mtuhumiwa huyo alikamatwa usiku wa Disemba 28 mkoani Kilimanjaro na kwa sasa anashikiliwa kwa ajili ya kuendelea na taratibu za kisheria. Na huo ni mwisho wa taarifa ya habari, mtazamaji wa SQF TV. Sina la ziada mpaka sasa. Asante sana kuchagua na kutazama SQF News. Nikutakie jioni ilikuwa njema, ulikuwa na Mipendo Goton.